Wewe hivi unajua madhara yake wewe?
Hapana baba.
Eh? Unajua madhara yake? Yaani kidogo tu unaogopa nini? Kamoja tu unaogopa ogopa nini?
Baba siwezi, siwezi baba.
Uwezi kitu gani? Eh? Mkubwa mzima unaogopa mdudu? Wewe hujawahi kuona mdudu tangu uzaliwe? Hebu njoo.
Hapana baba, siwezi baba. Huu ni udhalilishaji baba, kweli nitembee na wewe? Mimi siwezi baba.
Haya ni mambo ya kimila na desturi. Sawa?
Hapana baba.
Unajua madhara yake? Chagua kupona au
Hapana baba, mimi siwezi.
unaogopa ogopa nini? Kamoja tu, kamoja tu.
Baba, mimi siwezi baba. Huu ni udhalilishaji kweli baba, nitembee na mimi siwezi baba.
Sasa nakwambiaje? Leo lazima unipe
Mimi siwezi baba. Na ukiendelea kuhitaji hicho kitu nitamwambia mama.
au kupata adhabu.
Baba, mimi siwezi, na ukiendelea kuhitaji hicho kitu mimi nitamwambia mama.
Thubutu, na hii iwe siri. Ole wako mwambie.
We mama.
Utakuta sehemu kuna makuni mengi.
Wewe una swimming nje.
Kabla hujafika kwa wale bodaboda. Utaona hapa anauza chips kwa Mnyalu. Nishampa hela kila kitu. Aseme tu yule bro kaniagiza chips.
Twende kama unakuja huku.
Yes.
Shetani jitu la motoni, nina roho mbaya kweli kweli, atajua ajui popote alipo, aniwezi kwa chochote, aniwezi kwa chochote, aniwezi kwa pesa, aniwezi kwa uchawi, aniwezi kwa ushirikina. Mimi mjini nimekuja na ungo, sijaja na lori wala na basi. Lazima nitamtafuta. Paka wa bluu wewe.
Action.
Nyie tumbili. Hivi wewe wa kunidanganya mimi? Unanifanya sina akili. Kitu ninachokipambania siku zote, kumbe kuna mpuzi amekitoa. Alafu unakaa na huyu paka wa bluu. Kenge wewe. Unamdanganya binti yangu. Labda nikwambie.
Kabadishi, kumbe ni kweli mtoto alikuwa bikra.
Sasa bibi wakati nakwambia ulikuwa unajua basiara. Bibi jicho langu likibutazama mtu inaakisi mpaka vilivyokuwa ndani.
Jamani. Wikiboko. Wikiboko Kabadishi. Yaani kilio chetu cha kila siku tunalililia tunda. Jamani leo safi kabisa kaka.
Safi. Umekula vitu maneno. Umekula vitu vilaini laini.
Sasa wewe nenda.
Usinikimbize haraka haraka ili nataka nikupe vitu vya msingi. Kwanza umweke sawa, umsafishe, umkande kande ili hata kutembea asitembee kama amekengeteka. Babake mtumbadi. Babake je kutokea kwenye maisha sije kuona mtu ana ndevu afu zina rangi rangi. Zile damu ila damu za kale. Ji, umweke sawa. Hivi ukileta basi ala koje hilo bikra inarudi kwako. Alafu sasa ukishakuwa na bikra unaona watu kama wanakufuata fuata, kumbe wanataka wa nini nao. Uweke sawa.
Una maneno wewe, nenda huko bwana.
Ilo uda. Nakulea gele.
Nenda bwana wewe.
Umekula vitu maneno ila sasa ngoja shughuli kwa babake atambue.
Namjua. Namjua. Naenda ila leo inaniuma.
Sawa. Njoo.
Chochote hapo tu.
Hivi baba.
Naitumia kama nini? Kama props. Leta.
Kushuti hapa ila nishamaliza kipenzi.
Simu kwa fresh.
Nakujelezea unielewe. Tangu sasa. Mke wangu, nimeona message hii.
Hapa mwanangu, hapa.
Anakata kona. Unajua niko wapi? Niko hapa kwa Freemason hapa. Ukija unanikuta. Sikasirike.
Kidogo kwanza tuna
Mimi siwezi kuinuka. Mimi na tofauti.
Mimi nikae wapi? Hapa hapa au hapa ndo unapoendeshea wewe?
Hapo kwa dereva, sogea mbele kidogo.
Mbona tuache wenyewe sasa?
Mbona kama inaenda hivi?
Wewe wacha waende.
Anakujaje huyo? Huyo anadandia.
Anadandia huyo.
Kumbe anadandia?
Eti kama najua sana. Anadandia huyo. Jamani, behind.
Simu nilitoa sauti, alafu hapa kumbe Fonga kaniita masuala ya kushuti shuti.
Huyu kwetu yani kwetu sisi. Ambayo kwa huyu baba yangu mdogo.
Baba yako mdogo eh?
Si ndo kamilikizo mirathi.
Ah, okay.
Upate mjanja mwenzako hiyo hoja.
Sema kabadisha ingekuwepo na ningepiga tena na Mwakatobe ile anamuua. Kwanza anafanya conversation.
Kuna hela sasa utakuwa umeakanyaga.
Ngoja aweke kofia.
Ushaelewa hiyo kipara utakavyoipiga. Unaiona kwenye sinema.
Yapo kuifunga kwake kwamba huyu atasemaje.
Hizi ni mali zangu na wazazi wangu walinieleza hizi ni mali zangu. Sasa nataka tuongee tuelewane. Tuelewane baba, tuelewane katika hili. Na mimi nimekuja
Mali zako wapi? Acha shobo, tafuta cha kwako mtoto wa kiume. Utawekwa shauri yako. Kuna wazee wa kupima oili. Ele, tafuta cha kwako, labda tu nikwambie, sawa? Ehe. Wewe kama umejipanga vizuri na una shida kweli na mali za baba yako utazipata, lakini na wewe upambane, utafute chako, sio mnategemea mali za ulisi tu. Ele.
Mzee, mimi nafahamu kila kitu kwa sababu hii ni haki yangu, na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kutaka kujua mustakabali wa mali za wazazi wangu. Uje mzee bwana, wewe mtu wa masiala sana.
Wewe umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga. Au wewe ulitaka mimi nijipange vipi baba?
Sio unapewa mali za baba yako hapa unaenda kukesha baa.
Siwezi kufanya hivyo mzee wangu. Siwezi kufanya hivyo.
Sasa baba tulia, nitakuonyesha mali za baba yako wala hata usijali, sawa?
Na hicho ndio nilichokuwa nakukitaji.
Ona ninavyojichekesha, kadume la kunguni linachekacheka tu baada ya kusikia mali.
Mzee mtu wa masiala sana.
Mali zinatakiwa usimamizi, mwenzio katafuta yule kwa jasho. Wewe unajua kazipataje yule? Alafu wewe kila hizi unakuja nafuatilia mali, nafuatilia mali.
Mzee, hiyo imeisha. Ngoja mimi nikachume nichume mahindi ili tuchemshe hapa. Yule sawa.
Kuwa makini na mahindi yangu. Usije ukala sana, usiku pa kulala tunalala wawili tu. Mara unaanza kuendesha pikipiki, nasikia bodaboda tu, milio ya bodaboda. Sipendi. Sitaki mimi. Le. Mtoto huyu kaja kunichachafya huyu. Anafuatilia mali tena mimi nishaanza kutamba tamba. Ndio. Jamani hizi mali zitatutoa leo. Nitamuonyesha. Mtoto mdogo huyo. Anazaliwa namuona. Bwana, poti namnunulia mie. Hana lolote. Hana lolote. Namjua vizuri. Hadi wezi.
Tumekati, si ndio? Mzee, unachongea uko serious au unaniletea masiala mzee wangu?
Wewe unataka mali kweli?
Si ndio maana niko hapa baba.
Umejipanga?
Wewe unataka nijipange vipi?
Kama umejipanga baba, mali utapata, wala hata usijali, sawa eh? Ehe, mali za baba yako zipo kwa raha zako. Nitakukabidhi.
Unajua mzee bwana, wewe umeshazoea masiala sana. Roho yangu ilishaenda mbali sana.
Hapo director.
Kamera.
Stand by. Action.
Unajua imekuwa ghafla mimi. Alafu mbona umekuja bila kunipa taarifa?
Taarifa ipi unayotaka wewe Fongo? Na kupigia simu zangu upokei, message ujibu, na unakumbuka kabisa kuna kitu mimi nilikuomba. Maana yake nini?
Lakini kumbe sivyo, unaona kama unafanya vile kwa faida yake. Kwa sababu kuna kitu wewe unakijua. Ndio maana tunasema kwamba fumbo.
Hii hapa ya Kiswahili ya kijijini.
Kijijini.
Kwa mimi sina sene na kipara.
Hauna sene na kipara.
Kipara sinamkuta, nilikuwa namkuta anaongea na Mwakatobe kwake. Sina sene vipi?
Si ni jambo ya mwisho.
Sasa mbona unasema sina sene na kipara?
Nyumbani. Sikiliza sasa. Yaba kipara Ya mwisho yeye.
Sisi ya mwisho kakuuliza hapo kipara inafungaje?
Sini ya mwisho, sini ya mwisho, sini ya mwisho. Ya mwisho.
Mueleze namna inavyofunga.
Lakini mamake akafanyaje?
Sina vitu vya umeme vingi, kwa hiyo matumizi yangu mimi ya umeme ni 3,000 kwa mwezi,
Akafariki. Kwa hiyo unamchukua yule mtoto unamlea kama mwanao wa kumzaa.
sababu kila mtu ana ile mita ile ya kuangalia matumizi yake.
Kwa hiyo hiyo siri unabakia nayo wewe hapo bwana nanili, bwana Kipara. Unamlea yule mtoto mpaka anakuwa mkubwa. Sasa kipindi yule anarudi wapi? Anarudi anatoka mjini anarudi kijijini.
Okay, tuweke shot.
Watu wa Zanzibar ndio washezi.
Ilikuwa nyuma tena kidogo.
Kiongozi wao amebandika wenyewe na mbandua.
Shafika.
Okay.
Mpya Magufuli.
Okay, nice.
Mpya Magufuli.
Mafiga mzee.
Sema figa fanyeje?
Amlete mtu viwandani.
Mafiga asimame barabarani aangalie bajaji.
Aje mpaka viwandani, amlete mtu viwandani.
Bajaji zinazokuja mjini.
Panda bajaji zinazoenda mjini.